Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, it's another day na siku nyingine mpya tarehe 6 mwezi wa 9 2023. Tayari tumeanza kuzimegamega siku za mwezi huu mpya wa 9 na ikiwa tunaelekea kwenda kumaliza mwaka wetu 2023. Huu ni mwezi wa mambo makubwa zaidi, mwezi ambao unaenda kuangaza mambo makubwa katika ligi ya kandanda barani Afrika, lakini na hata yale ya kimataifa. Yapo mengi ya kuzungumza, yapo mengi ambayo yanazidi kuongeleka katika anga la kimichezo, lakini sisi PMTV tunayazungumza yale yote ambayo wana michezo wote wanatamani kuyasikia na ule uchambuzi wa kina kuhusiana na yale mambo makubwa ambayo yanaendelea. Sisi yote tunakusogezea katika channel yetu ya PMTV ndani ya YouTube yetu kama PMTV TZ. Kwa kusubscribe na kutufuatilia tu PMTV utaweza kukutana nazo zote hizi, maana sisi tumekaa kiburudani zaidi. Hata kule Instagram, Facebook na Twitter huko pia tupo, tunakusogezea yale yote ambayo yanajiri katika anga la kimichezo na hata habari kiujumla. Nite Kaina pia Kaina TZ utanipata na Instagram account yangu. Leo nipo na nani? Leo nipo na George Job, mmoja wa wachambuzi nguli wa masuala yote ya kimichezo. Leo nitaenda kuzungumza naye yale ambayo yanaendelea, na kubwa zaidi tutaangazia ile michezo ambayo inaenda kujiri, maana imekuwa kama ndo story kubwa na watu wengi tunatamani kujua yale ambayo yamejificha, na pengine labda maswali mengi ambayo tunayo tunatamani pia kuyasikia kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya kimichezo. Tena kuangazia mchezo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh kule nchini Sudani, ambapo tena kuendana vikali katika dimba la Kigali kule nchini Rwanda, lakini pia ule mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo ya kule Zambia, nao pia nitaenda kuangazia hapa nikiwa na George Job, yapi ambayo tutaenda kuyagusia. Salia nasi PMTV, salia nasi katika maongezi haya. George, mambo vipi?
Poa, mzima.
Safi kabisa.
Safi, alhamdulillah.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Mbona umepoa?
Kwa nini? Itakuwa hujanichangamsha.
Kweli? Watanzania siku ya leo kwanza naona kama vile inabidi tuwe na vibe, maana kesho tuna jambo letu bwana.
Mna jambo kumbe?
Wewe sio Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania.
Hauna jambo kesho?
Mambo ni mengi, sasa sijajua jambo ambalo nalikusudia ni lipi.
Alafu nilisikia njama yenu, mimi niliwafuatilia leo kipindi mnazungumza katika kipindi mmesema kwamba kesho eti tuchomekee wote. Mmetupa hii rai. Kweli? Tuchomekee? Jezi ya Taifa Stars.
Kesho ni Juma ngapi? Alhamis.
Kesho ni Alhamis.
Bado ni siku ya kazi. Na kazini si unatakiwa kuwa smart. Unatakiwa uchomekee.
Jezi ya Taifa Stars.
Yaani kwanza kesho mnapewa ruhusa maalum ya kuvaa jezi japokuwa sio siku ya casual.
Ofisi zote Serikali sasa.
Ofisi zote. Kwani timu ya taifa sio serikali?
Kumbe.
Kabisa.
Jezi ya Taifa Stars unailia na mkanda pale, basi mambo yanakuwa buruburu. Lakini pia George, nataka tuende tuyazungumze yale ambayo yanazidi kulindima katika mitandao ya kijamii, lakini na hata yale ambayo yapo vichwani mwa wanasoka wengi kuhusiana na michezo miwili. Tukiwaanzia kuangazia Yanga, tunaona nao wameshatoa ratiba nzima ya kukutana na mashabiki wao kwenda pamoja kule Rwanda, lakini pia wameshatoa zile taarifa kuelekea maandalizi dhidi ya mchezo wao huu Al Merrikh.
Ni mchezo muhimu kwa sababu ndio utakao kuwa unawapa mwanga zaidi wa kwenda kwenye hatua ya makundi ambayo wao wanaitazamia zaidi. Sasa hivi tunataraji, au mimi mtazamo wangu, matarajio yangu ni kuziona Simba na Yanga zote zinashiriki makundi ya klabu bingwa. Yeah. Kwa hiyo tupishane, wafanye kupishana, kama leo mtu anacheza away basi mwingine acheze nyumbani, kama wote wanacheza nyumbani wapishane leo na kesho wapeane hizo siku. Napenda timu zetu zifikie kwenye hatua hiyo ili tuendelee kujenga wigo mzuri wa kuendelea kuingiza timu nne kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo ni michezo muhimu kwa timu zetu zote, lakini kwa sababu tunazungumzia Yanga hasa nadhani ni muhimu pia, na uzuri ni kwamba wanaanzia away. Kwa wakapata matokeo ambayo ni positive kwao wakiwa away ili waweze kufanya vizuri zaidi wakiwa nyumbani.
Tumesikia wameshaanza kutangaza ile michezo ya maandalizi, yani michezo ya kirafiki ambayo wataenda kuicheza kabla ya kuenda katika mchezo wao huo dhidi ya Al Merrikh. Ni maandalizi ya namna gani ambayo Yanga wanahitaji ili kuweza kujitosheleza pale wanapoingia katika mchezo wao huu?
Sidhani kama wanahitaji maandalizi makubwa sana kwa sababu timu yao tayari inaonekana ilishakuwa na maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo sitarajii kama wanahitaji maandalizi makubwa mno, zaidi ni kuorganize na kupeana mwongozo sahihi kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata na approach yao inakuwaje. Wachezaji wao wengine watakuwa wanatokea kwenye international.
Wengine walikuwepo ambao bado wanaendelea na training. Kwa hiyo nimeona hapa kuna taarifa kwamba watakuwa na mchezo wa kirafiki Jumapili. Kwa wale ambao bado wapo nadhani itakuwa ni nzuri zaidi kwao, lakini kwa wale ambao wameenda kwenye international maanake watakuwa na michezo kesho, kesho kutwa watakuwa wanafanya kazi hiyo, then wakirudi utakuwa ni muda mchache sana kwa wao kucheza mchezo mwingine wa kirafiki. Pengine kitakachokuwa kinaendelea ni maandalizi mengine ya kawaida kuelekea kwenye mchezo husika.
Lakini hapo hapo kwa upande wa Young Africa wamezungumzia namna ambavyo mchezo wanaenda kuface, na hasa tukiangazia mashabiki ambavyo wameandalia kama kuna taswira ya kuupa wepesi huu mchezo, wanachukulia kama ni namna ambayo mchezo utafanya kupita kiurahisi kufika klabu ya mabingwa. Hebu iangazie El Merreikh, ni timu sahihi wanayanga kuiona kama ni timu ambayo haina ushindani mkubwa kwa upande wao?
Sidhani kama wanai underestimate Merreikh, lakini wako na ile confidence ya timu yao. Kwa hiyo sometimes confidence uliokuwa nayo inaweza kawa mistaken na ku underestimate mpinzani, lakini sioni kama wanai underestimate. Ila wao wenyewe wana ile self confidence ya timu yao kwa kile ambacho wamekiachieve msimu uliopita, lakini kwa namna pia ambavyo imeanza msimu huu ukijumlisha maongezo ya wachezaji ambao wamesajiliwa, hiyo nayo inawapa motivation nyingine zaidi. Unajua kirahisi kabisa saizi labda pengine Yanga ingekuwa ni timu ambayo ina struggle kutokana na aina ya watu ambao imeondokewa kwenye baada ya msimu ule kutamatika. Sio tu wachezaji, lakini pia mpaka kwenye technical bench, fitness coach hayupo, head coach hayupo, assistant coach hayupo. Hao watu watatu muhimu sana kwenye benchi la club. Alafu njoo kwa wachezaji wenyewe, Faisal hayupo, Juma hayupo, Bangala hayupo, Fiston hayupo. Kwa hiyo imeondokewa na watu kama saba takriban ambao ni muhimu sana kwenye timu yao. Lakini maongezo yaliyofanywa na kile ambacho wamekifanya mpaka sasa hivi tangu wameanza msimu huu, nadhani ndio kinachoendelea kuwapa confidence zaidi. Na wasifanye makosa ya kuunderestimate Merreikh, kitu ambacho mpaka sasa hivi sioni kama anakifanya, kwa sababu kirahisi mtu ambaye ameshapita kwenye hatua ya awali na amefika hapa, na maana yake naye amepitia kwenye stage ambayo kama ambayo wewe umeipitia. Na much more ni kwamba Merreikh wamemtoa mtu ambaye nadhani ni mgumu zaidi kuliko ambaye wamemtoa wao. Kwa hiyo sio kitu cha kuunderestimate, ila wanatakiwa waende na self confidence, waamini kile ambacho wanaweza wakakifanya.
Gamondi anahitaji nini sasa katika kuwinda huu mchezo ambao wanaenda kuindana nao na ili kubeba yale ambayo mtazamo wengi wa mashabiki lakini na watu wote ambao wanaisupport timu ya Young Africa, kipi ambacho anahitaji Gamondi ili kuliweka jambo hili kwa usahihi?
Cha kwanza ni confidence ya kile ambacho wanaweza kufanya, lakini cha pili ni approach nzuri kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu sio ligi kwamba unajua labda kuna mwingine atakusaidia kumfunga mwingine. Hapana, hapa ni lengo la kwanza la club kuelekea kwenye msimu lipo kwenye ndani ya mchezo husika, kwa sababu miongoni mwa malengo ya Yanga msimu ni kufika hatua ya makundi klabu bingwa, na anayesimama kwenye njia ya hatua ya makundi ya Yanga ni El Merreikh. Kwa wakipoteza mchezo huo, maanake safari yao wakipoteza mchezo dhidi ya Merreikh, sio mchezo mmoja, maanake kwa mchezo wote miwili, wakitolewa na Merreikh, maanake safari yao kimataifa imeisha. Sasa hivi hauwezi kwenda shirikisho baada ya kutoka hapa, ukitoka umetoka. Kwa hiyo wanatakiwa wajue ni ngumu kiasi gani na ni mtego kiasi gani. Yeah.
Tu umeizungumzia El Merreikh na umezungumzia mchezo wa mwisho ambao umeweza kuwavusha hatua ya awali kuelekea mchezo huu mwingine ambao unakutanisha na Young Africa. El Merreikh anakuja kama mpinzani wa aina gani? Hata tumeweza kumsikia kocha wao Osama ameweza kuonesha matamanio ambayo wao pia wanayatamani ili waweze kufika group stage ambayo kwa muda sasa ambapo hawajaweza kufika. Unahisi El Merreikh watakuja na mtazamo gani kwa Young Africa?
Merreikh watakuja na heshima kwa Yanga kwa sababu watakuwa wanajua ni timu ambayo msimu uliopita ilikuwa na mafanikio kwao kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo lazima watakuja na heshima kubwa, lakini kingine ni namna ambavyo soka la Tanzania linakuwa. Hiyo ni kitu ambacho watakuja wakikitazamia sana. Ubaya ama uzuri niseme kwamba watu wengi ambao wako nje ya technical bench watakuwa wanaifahamu, tuseme Merreikh wao wana nafasi ya kuijua vizuri zaidi Yanga kuliko Yanga alivyokuwa na nafasi ya kuijua Merreikh kwa watu ambao wako nje ya technical bench. Labda technical bench la Yanga itakuwa imepata fursa ya kuiangalia vizuri Merreikh na kujua nini ambacho anapaswa kufanya. Lakini watu wengine nje ya technical bench wengi ambao ni mashabiki labda wanachama wa klabu ya Yanga hawajapata nafasi ya kuijua kwa ufasaha zaidi Merreikh na nini cha kutarajia msimu huu. Isipokuwa tu wanabaki na ile imani ya uzuri wa timu yao ambayo iko nayo. Na sometimes sio dhambi kuwa na hiyo imani ya kwamba kwa kile ambacho unakiona kwako huna haja ya kumfikiria zaidi mpinzani. Hiyo Inabaki kwa wanachama na mashabiki, lakini sio kwa technical bench. Technical bench actually, licha ya kwamba wewe unajijua ni mzuri kiasi gani, lakini lazima ujue na mpinzani wako ana uzuri au udhaifu wa kiasi gani ili ujue nini ambacho unaweza kutumia.
Funga ni funge ama yeyote anakufunga ndio mfumo ambao tunaweza kuona ukishamiri kwa timu ya Young Africa. Pengine labda mfumo huu utaenda kuleta matokeo chanya katika mchezo wao huu.
Inawezekana, inawezekana kabisa. Unajua, baada ya kumpoteza mtu mmoja ambaye ndo alikuwa target man wao msimu uliopita, Mayele, kwa sababu ulikuwa hata ukitoa magoli ambayo amefunga Mayele, anayemfuatia kwa magoli yuko nyuma. Kwa hiyo kuna muda mwingine hauwezi kumreplace mchezaji huyo kwa mchezaji mmoja. Yani let's say hauwezi ukamchukua mchezaji mmoja akaja kuziba pengo la Mayele, na sometimes huwa inatokea ukampata mmoja akaja kuziba hiyo kitu, lakini mara nyingi ukishapoteza mchezaji kama huyo, maana yake unamreplace kwa mfumo, kwa maana ya kwamba unatengeneza mfumo ambayo utakuwa umegawanya umetawanya magoli na watu wengine wakapata kuchangia ili uweze kufidia magoli ya mtu mmoja ambaye alikuwa ameondokewa. Kwa hiyo naamini ni mfumo ambao Yanga wanautumia au watautumia kwa kipindi chote cha msimu huu wa 2023 2024.
Shida iko wapi kwa upande wa nafasi ya ushambuliaji wa klabu ya Young Africa? Ni kweli yanayozungumzwa kumhusu Kennedy Musonda, Hafiz Konkoni pamoja na Clement Mzize yanashamiri vipi katika kuto kutengeneza matokeo na kuibeba timu yao haswa katika kitengo cha ushambuliaji?
Kabla ya mtu binafsi ni timu. Kwa hiyo naamini kabla ya Musonda, Mzize, labda Hafiz Konkoni ni Yanga. Na ndio maana saizi huwezi kusikia tena zile debate za kwamba labda Yanga haina mfungaji. Umeelewa? Ni kwa sababu timu inashinda magoli ya kutosha. Hata kipindi ambapo alikuwepo Mayele timu ilikuwa haishindi magoli ya kutosha kiasi hichi. Kwa maana kwamba zipo nyakati ambazo alishinda tano, sijui labda dhidi ya Zalanzi ile. Lakini tano katika mechi tatu mfululizo. Sidhani kama kwa miaka hivi karibuni ameweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo before individual kuna team, na mpira wa miguu ni mchezo wa team. Kwa at this time hatuwezi tena kuzungumzia individually Mzize labda Kennedy pamoja na Konkoni wanaiaffect vipi Yanga. Zaidi tunaisifia Yanga kwa mfumo wake ambao unawapelekea wa kushinda goli nyingi za kutosha.
Dimba la Rwanda limekuwa kama limekuja na nchekelee ya wanayanga, wanasema pale ni nyumbani pia. Ni kweli hii inaenda kuleta matumaini ya Yanga katika kuongeza ile nguvu ya kutengeneza ushindi katika mchezo wao huu?
Kuna connection baina ya Yanga na Rwanda, na nadhani the connection ni kwamba labda wameshawahi kwenda kucheza pale, lakini pia wameshakuwa na wachezaji ambao wameshatokea Rwanda, Mbuyu Twite, Haruna Niyonzima, Patrick Sibomana ni wachezaji ambao wametokea Rwanda na wakapita Yanga. Kwa hiyo nadhani ipo hiyo connection baina ya Yanga na Rwanda, ndio kitu ambacho labda wanaweza kawa nakiona kwamba kwao kinatengeneza hiyo comfortability na vingine ukaribu au urahisi wa kufika. Ndio maana unaona kuna jeuri ya watu kuanza kufikiria kwenda na nini na vitu kama hivyo. Kwa si wasichukue kama ni it's 100% advantage, lakini at some point ile ni advantage kwao.
Utaenda?
Hapana.
Wewe ni Rwanda?
Siendi.
Kwa nini?
Tabaki na majukumu mengine.
Vyote hivyo vinavyosifiwa kutoka Rwanda uende, George?
Hapana, mimi moja kati ya nguzo za imani nimezitimiza, kwa hiyo sioni kama kuna mambo mengi sana huko Rwanda.
Sasa kwani nguzo ya imani inamkataza mtu kwenda Rwanda kwa ajili ya kuangalia vile vinavyoendelea?
Nitakuwa niko kwa no, si niko kwa ajili ya ibada. Nabaki kwa ajili ya kufanya ibada.
Upo kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini wewe mtazamo wako sasa ni upi ndani ya dimba ya mchezo huu? Unamuona Yanga akitoka na matokeo ama unamuona Yanga akitoka kwa taswira gani kule away?
Ingekuwa ni betting labda niko kwenye Playmaster pale, ningeweza kuweka double chance. Double chance kwa maana kwamba naweza kushinda au kutoa sare. Possibility ya kufungwa ipo, lakini naiona kama ni ndogo kwa mimi binafsi yangu. Naangalia tu ubora ambao wako nao wao, lakini pia eneo la ulinzi zaidi. Unajua eneo la ulinzi nalo waga ni muhimu kama vile eneo la kushambulia. Kama defense yako inaruhusu magoli hayo, ndo wasiwasi unakuja hapo. Lakini kwa msimu huu Yanga imeruhusu goli moja tu nadhani mpaka sasa hivi so far, na goli moja yenyewe ilikuwa ni la penalty. Kwa hiyo huenda no, ilikuwa ni dhidi ya wale Asas. Kwa hiyo huenda ikawa kama labda Mauya asingetoa ile penalty, pengine wangekuwa hawaja concede mpaka sasa hivi. La ukiachana na huko mbele ambako ndo kunaonekana kuna magoli mengi zaidi. Na kuna muda mwingine kucheza na viungo wengi washambuliaji au wenye creativity kuna nafuu, kwa maana kwamba anaweza akatengeneza zaidi au akafunga pia, ndio kitu ambacho Yanga wanakitumia. Lakini zaidi tunasahau kutoa credit kwenye eneo la ulinzi kutokana na zile tano tano zinazofungwa kule. Kwa hiyo actually mimi nawapa double chance Yanga.
Na ili mlinde nyumbani inabidi kule atengeneze matokeo yenye nguvu kiasi gani?
Kule matokeo sahihi kama ni sare basi waende sare ya magoli.
Itakuwa ni nzuri zaidi. Unajua, ukishakuwa uko ugenini, kama utapata sare, sare ya magoli ni nzuri zaidi kuliko suluhu tasa, kwa sababu kama ukirudi nyumbani na ukapata sare ya magoli, maanake unatoka kwa away goal, na sisi bado tunatumia hiyo kanuni ya goli la ugenini. Kwa hiyo I believe kama Yanga anataka kufanya, cha kwanza ni kushinda, ushindi wa namna yoyote, hiyo kwa 1-0, hiyo kwa 2-1, any kind of a win nadhani itakuwa nzuri kwao, lakini kama ni sare basi waende sare ya magoli.
Okay, hayo ni ya kwake George Job akiuangazia mchezo wa El Merreikh dhidi, hivi ni El Merreikh dhidi ya Young Africa? Yes. El Merreikh dhidi ya Young Africa katika dimba la Rwanda kule ambapo utaenda kulindima vikali. Ni mchezo wa hatua ya awali katika klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Je, una matumaini gani na mwananchi ana matumaini gani ya kurudi na ushindi hapa nyumbani? Dondosha comment yako hapo chini nasi tutaipitia tuweze kuangazia mtazamo wako ni upi.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.